Na tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kumbuka kwamba kama nilivyokuahidi, tunazungumzia swala la mikasa ya moto katika awamu hii, ambapo tunaungana naye Bwana Liech Francis ambaye ni katibu mkuu mtazamaji wa idara ya zimamoto hapa jijini Nairobi, na tuweze kufahamu mengi zaidi muhimu ikiwa ni kuwaelimisha Wakenya kuhusiana na swala hili na hasa wakati ambapo ni wa kupambana na mikasa ya moto. Mtazamaji, je, unafahamu mambo ambayo unafaa kuyafanya wakati huu? Na kumbuka kwamba tulikuwa na kisa cha siku ya juzi ambapo zaidi ya watu 13 walipoteza maisha kutokana na mkasa wa moto baada ya lori moja la kusafirisha mafuta kuanguka ama kupata ajali, kisha wale watu kule katika maeneo ya Nyanza wakaanza kuchota mafuta, ambapo basi zaidi ya watu 13 walipoteza maisha katika ajali hiyo. Karibu sana Bwana Liech Francis kwenye Leo Mashinani. Na pengine unaweza kuzungumza na Wakenya tu kifupi na uwaeleze wewe ni nani na majukumu yako ni yapi katika idara hii ya zimamoto.
Mimi kwa majina naitwa Francis Omolo Liech. Mimi ndiyo katibu mkuu wa wazimamoto katika Kenya, na kazi yetu ni kuangalia jinsi watu wanaweza pambana na hiyo moto na zile huduma wanaweza patiwa. Kabla sijazungumza mengi juu ya hizo,
Naam.
wacha nirudi nyuma. Wakati fire iliundwa dunia, fire iliundwa karne tatu na mtu naitwa Augustus Caesar wa Roma, ambayo walikuwa napambana na moto, na Augustus Caesar alikuwa na watu nyuma yake, yeye ndiye alikuwa mkubwa, alikuwa na watu nyuma yake, ambayo iko mtu naitwa Marcus, ambayo aliunda aliemploy firefighters na zilikuwa nafanya vyema. Alafu baadaye tukakuwa na Emperor Nero ambayo aliunda firefighters vigils. Hii firefighters vigils kazi yao ilikuwa kusunguka kwa Rome. Walifanya hivyo, baadaye wakaonelea wapatie hawa jina ingine, ndiyo jina Police Force ikatokea. Police Force ilitoka kwa firefighters.
Naam.
Na waliendelea, walikuwa naenda mzuri. Wakati wa 60 AD hao watu walienda Britain. Wakati walienda Britain wakaanza kutrain watu wa Britain jinsi watapambana na moto. Wakafanya hivyo kwa muda. Wakati wanawacha hiyo nchi, watu wa Britain wakarudi nyuma, hawakukuwa najua namna ya kupambana na moto. Jinsi 1666 moto ikatokea Britain, naitwa Great London Fire, ambayo ilichoma London kwa siku tatu mafululizo. London ikaenda chini yote. Baadaye 1667 Britain wakaonelea waunde chama, wakaunda chama ya kuzima moto.
Naam. Bwana Liech, najua kwamba historia huenda ikawa ni ndefu sana pengine, na historia ambayo Historia ambayo ina mambo mengi sana kusoma kuhusiana na idara hii ya moto. Hebu tuingie moja kwa moja katika mikasa ya moto hapa nchini Kenya, na wewe kama katibu mkuu sasa wa idara ya mazimamoto hapa jijini Nairobi, ningependa moja kwa moja tuangazie ule mkasa ambao umefanyika siku ya juzi. Pengine baada ya kupata zile taarifa, wewe mwenyewe ulizichukulia namna gani?
Hiyo nimesema pole kwa wale walikufa, na kitu ambayo iko mbaya kabisa, sisi na watu wa serikali wamechukua fire kitu kidogo, na fire ni kitu kubwa.
Naam.
Sio mara moja lori ameanguka. Iko lori ilianguka Sidindi Ugenya, ikaua watu.
Naam.
Lori ikaanguka Chechangwan pia ikaua watu. Sasa tumejaribu ku create awareness kwa watu. Kama umeona lori imeanguka, mafuta inatiririka, usiende hapo, sababu mafuta ni flammable liquid, inaweza sika moto saa yoyote, hata kama iko spark kidogo inasika moto.
Naam.
Lakini sijui hii watu wako na mina gani, na hapo na laumu serikali.
Kwa nini?
Serikali wanaweza kuwa na taratibu mzuri ya kusumusa na watu juu ya moto. Ingawa sisi kama Kenya National Fire Brigade tunasumusa, lakini hata hatujatambuliwa kamili na serikali. Serikali wamechukua moto kama kitu kidogo, lakini moto sio kitu kidogo, ni kitu kubwa. Kitu inaharibu mali, kitu inafanya nchi inakuwa haitakuwa stable. Na upande ingine moto inaleta mali kwa nchi.
Naam.
Mahali iko fire, iko moto, fire management mzuri, watu wa investors wanakuja wana invest bila kujali kitu inatokea, kitu itatokea, kwa sababu wanajua iko rescue karibu.
Naam.
Watu wa tourism, tourist wanakuja. Hizo ndiyo kwa wakati huu tunajaribu kuelimisha serikali wafanye kitu ambayo tunaweza ona hawa wanajali maisha ya watu.
Naam, na tukiangalia kama huu mkasa wa Gem, Bwana Liech, tunaona kwamba zimamoto ilifika pale masaa mawili baadaye. Pengine wanasema kwamba serikali ilifaa kufanya kitu cha maana zaidi kuliko hapo, kwa pengine kuwekeza kituo cha mazimamoto pale.
Ya hapo naweza sema katika Siaya County hakuna fire brigade.
Naam.
Walikuwa na fire engine moja, na hiyo fire engine iko Nairobi, iko kwa garage, ijatengenezwa.
Naam.
Ile government, county government ya Siaya wajali jinsi wanaweza lipa hao watu ndio watoe hiyo gari. Sasa hiyo gari uliona ilienda Gem, labda ilitoka Kisumu au pande ingine au Vihiga, lakini kusema kweli Siaya County, not Siaya County alone, tuko na counties nyingi ambayo wajakuwa na fire engines na firefighters. Moto ikitokea hakuna mtu atajaribu kusima hiyo moto.
Naam. Aha. Na tukizungumzia sasa upande wa wananchi, pengine wakati kuna ajali kama hii ambayo inahusisha gari la kubebea mafuta, hasa kama ajali hiyo iliyofanyika kule katika eneo hilo la Gem, wananchi wanafaa kufanya nini wakati kuna ajali kama hiyo?
Kama iko ajali kama hiyo, wananchi wakae kando, wasiende hapo wajaribu kuchota mafuta.
Mhm.
Vile nimesema mafuta ni ambayo kitu tunaita flammable liquid, inaweza kamata moto saa yoyote.
Naam. Mhm.
Hata Sachangwani watu walikufa wengi, hata policemen walikufa hapo na bunduki.
Naam. Mhm.
Lakini obaya iko watu wanaenda huko kwa njia ingine.
Mhm.
Sachangwani wale walienda kuchota mafuta, polisi walijaribu kuzuia hawa, lakini moja yao ika ignite matchbox.
Mhm. Naam. Mhm.
Hiyo ndio ilianza hiyo moto.
Ileta moto. Naam.
Hiyo ndio tunasema wakati lori imeanguka, lori ya mafuta, mafuta inaenda na upepo.
Mhm. Naam.
Usijaribu kuweka kibiriti hapo au kufanya kitu chochote ambayo inaweza sababisha maafa.
Naam. Na Bwana Francis, kwa wale ambao wanachota pengine wanaenda kuuza na wanaenda wengine baadhi yao wanaenda kuweka mafuta nyumbani kabla pengine ya kupata mteja iwapo wanaenda kuuza, hatari ni zipi?
Hapo iko ni hatari.
Mhm.
Hata ukienda hapa Nairobi, hata kwa hizi kijiji, unaweza kuta mtu anaweka petrol station karibu na nyumba yake.
Mhm. Naam. Mhm.
Hata for example nyumba iko ghorofa, anaweka petrol station chini.
Mhm.
Hiyo ni hatari zaidi, sababu wakati moto itatokea hakuna mtu atajua.
Naam.
Ni disaster, ni disaster.
Mhm.
Sasa hiyo anafanya hata hiyo estate yote itaungua, itafanya hatari.
Inakuwa kwenye hatari. Naam.
Hiyo ndiyo tunataka ku create awareness kwa watu, tuzungumze na watu wajue kuweka petrol station kwa estate ni mbaya,
Mhm. Naam. Mhm. Ni mbaya. Naam. Na vile vile unasema kwamba wakae mbali na mafuta.
wakae mbali na mafuta.
Naam, Bwana Liech Francis, pengine tukifunga sasa, tuambie semi zako za mwisho katika muda wa sekunde 30 kisha tumalize.
Kitu ya mwisho, sisi kama watu wa Kenya National Fire Brigade Association
Mhm. Naam.
tumekuja na draft bill.
Mhm.
Kurudi nyuma 2013 tumedraftiwa a fire bill na Kenya Law Reform Commission ambayo watu wetu wa National Assembly hawakutia maanani, wa karibu hiyo.
Naam. Mhm. Naam.
Hiyo ilikuwa 2013.
Mhm.
Lakini saa hii tunataka ku review hiyo, tumekuja tumesha draft a bill.
Mhm.
Tunataka kujaribu kupeleka kwa National Assembly.
Naam.
Ndiyo kitu muhimu tunataka kwa hiyo bill, tunataka the authority ambayo fire wanaweza simamia na wanaweza, kwa sababu saa hii hata ukienda kwa counties
Mhm. Mhm.
utakuta counties nyingi hawana firefighters.
Naam.
Sasa hiyo ndiyo kama tunaweza kuwa na authority
Mhm.
na budgetary allocation ambayo itakuja direct kwa hiyo authority ya moto, hiyo itakuwa mzuri.
Ya kupambana na moto. Mhm. Naam.
Yeah.
Asante sana Bwana Liech Francis, mtazamaji ambaye ni katibu katika idara ya kupambana na moto hapa nchini, bila shaka akizungumza mengi zaidi kuhusiana na swala hili, na amewaambia wananchi wakae mbali na moto wakati ambapo kuna mikasa kama hii, lori likianguka na lina mafuta, basi mwananchi usikimbia pale kuchota mafuta, bali kaa mbali sana. Na vilevile akaweza kutoa tahadhari kwa wale ambao wanaweka vituo vya mafuta katika maeneo ya kuishi, anasema kwamba ile ni hatari sana, na kwa kila mtu basi inakuwa ni kuhatarisha maisha ya mtazamaji. Kufikia hapo, naomba nipate mapumziko mafupi, muda si mrefu.